Shobo na familia yako sasa kwanza sasa hivi.
Familia gani unayozungumzia?
Na sitaki shobo hata na wewe. Na nikikuona nyumbani kwangu safari na kukata hata mapanga wewe. Ndio nakwambia.
We eti hutaki nani?
Nitakwambia funga CCTV kamera.
Asubuhi asubuhi mwenzio nini?
Ah, unaiona asubuhi. Ulivyonipigia simu jana ukuona kwamba ni asubuhi au usiku.
Kwa hiyo ndo kilichokuleta.
Naona na mabegi.
Ndio kina mabegi naenda kazini mimi mwenzio.
Hey!
Hey, mama mimi ni mpambanaji.
Cheke nenepe mie.
Usije ukadhani ninakaa nyumbani ninaletewa, ni mama mpambanaji upo.
Wewe naye una kazi. Ai hatari.
Ndio hivyo ndo unavyoniona natoka zangu naenda kazini.
Unaenda kazini dada, watu na kazi zenu mjini.
Ehe. Haya, kilichokuleta kwangu shida ni nini?
Ujumbe wako ulionitumia jana nimeupata.
Ah, kama umeupata to vizuri.
Sasa ehe, hivi Hassan ni mtoto? Hassan ni mtoto? Au Latifa ni mtoto?
Sijui kama ni mtoto au ni mtu mzima.
Au Husna ni mtoto?
Ndio nikuulize wewe.
Ndio nataka wewe ukae chini na wanao uwaonye. Maana kwangu siwahitaji.
Niwaonye nini? Mimi wanao, mimi wanangu mimi. Wanangu mimi.
Ulivyotuma ujumbe ukimaanisha kwamba si mimi ndo na wang'ang'ania wanao.
Hey. Tena nashukuru tena Mungu huyu, Mungu huyu. Nashukuru kweli kama umepata huo ujumbe. Nilizani huo ujumbe hujaupata vizuri.
Yaani simu upige hapo ujumbe siupate.
Ndio hivyo nimekuwa, yani tena kama umekuingia ndio vizuri. Yani ndio umekuchoma ndio maana yani
Yaani ndio maana nakwambiaje, wewe ndio unatakiwa ukae chini na wanao waonye. Sitaki shobo na hao wanao.
umekuchoma ndio maana umekuja. Ah, asante Mungu. Umekuchoma ndio maana umekuja miguu yako miwili ngwa ngwa ngwa.
Ndio maana nimekuja na ndio maana nimekujia asubuhi.
Hebu usiniharibie mimi siku saizi naenda zangu kazini.
Kwa kazi utakuwa nayo wewe babu wewe. Sema tu umepata chaka jipya la Freemason unaenda kuhangaika nalo.
Wewe si umeshazoea kupewa, mimi mwenyewe sijazoea kupewa. Mimi sija
He, mimi pewa na nani? Hebu nijitulize.
mimi mpambanaji, mimi ni mpambanaji.
Anayenipa mimi nani? Na unayemjua anayenipa mimi nani? Una upambanaji gani babu wewe Freemason tu?
Mimi ni mpambanaji na ndio maana sawa mimi Freemason.
Naona umepata chaka jipya si la wapi wewe?
We liwe chaka tena chaka jipya si ndio vizuri? Napata hela.
Wewe una hela, unakuwaga na hela wewe. Freemason unachezea hela ndani nje uzitumii.
Sawa sina hela, sawa sina hela lakini ndio ujumbe umeupata na mimi
Sana mimi ndo nakupa ujumbe wangu.
ndio hivi miguu yangu mwaku mwaku naenda kazini.
Nisikilize wewe.
Haya maliza mimi niondoke.
Nisikilize kwanza kwa makini. Yaani kwamba ujumbe wako haunishtui, hauni nini, ila sasa safari hii nimechoka kuwapa faida waganga. Si unanielewa?
Naendelea kuwapa.
Nimechoka kuwapa faida waganga na ninachokifanya sasa hivi sitaki shobo wewe na wanao.
Na uendelee kuwapa, si mwenda wazimu.
Tena uwapigie simu, si utawafuata live, mwambie Latifa kwangu stop, sitaki shobo. Mwambie huyo Husna wako kwangu sitaki shobo. Na huyo Hasani pia, unanielewa vizuri eh?
Chukua hii miguu yako miwili nenda kawaambie.
Wewe kiliokuuma ulioamua kunipigia simu na kunipa ujumbe ule, ndio wewe unatakiwa uwafuate hao kunguru wako, si unanielewa?
Nakwambiaje mimi sio ndio nakwambiaje? Ndio nakwambiaje mimi sio pikipiki posta wa kunituma.
Mimi ulinifuata, ulinipigia simu.
Utajua mwenyewe ni kama nilikufuata, kama nilikupigia simu.
Sasa na wewe unatakiwa uwape ujumbe kwa ajili unaojua wewe.
Ndio na wewe ndio miguu yako.
Wewe ndio unajifanya wanao.
Na wewe hiyo miguu yako nenda kawaambie kama uliweza kuja hapa kwangu saa hizi asubuhi ndio unyenyuke uende.
Wewe ndio unajifanya wanao. Wewe sasa wewe unaojifanya wanao. Alafu mimi wale mwenzako siwafuatagi.
Uwafuataje?
Mimi wale siwafuatagi.
Kwa sababu gani uwafati?
Watawashwa tu watakuja mpaka kwangu. Si unanielewa?
Basi sasa ndio ndio na ndio uwasubiri sasa wawashwe.
Na wakija siwapoozi, nitawapa respect wale watakuja kuongea nao. Yaani wao ndio watadili na wewe sasa.
Ndio maana nakwambiaje, ndio uwasubiri wawashwe waje kwako. Mwenda wazimu mwenyewe.
Kazi utakutafanya wewe. Kazi
Wewe ndio naenda kazini hivyo.
Mama Hasani,
Utaishia hivyo na roho mbaya.
Mama Hasani, naona leo una furaha sana.
Leo nina furaha maana naona adui yangu kaja asubuhi asubuhi, sijui hata kama kanywa chai. Umekunywa chai au nikupe?
Una chai ya kunipa mimi.
Ah, uko ushapika chai tayari?
Nampa tu chai.
Unaenda kazini ukapike chai saa
Eh,
Anywe chai tu.
hizi. Ai.
Maana naona na bla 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 nyingi.
Ai hatari.
umesikia malalamiko yake lakini?
Nimeasikia.
Mm.
Ndo aende akawaambia ukina nani? Ukina Hassan na kina Usu.
Ah, we mwenyewe ulimpigia simu analalamika kwamba umempigia simu ya vitisho.
Na ndio maana mimi nimemuita huyu mwandishi mapema ili ajue kwamba nakuja kukupa respect.
Lazima nimpe.
Na bado huyu hataondoka mpaka nahakikisha nimekutana na huyu Hasani au Latifa. Ndio ninapokuambia mmoja wao.
Ndo utafute sasa uwape na wao.
Na wewe nakupa ujumbe wako.
Kama mimi nimekupa naweka wape.
Sitaki shobo na familia yako sasa kwanza sasa hivi.
Familia gani unayozungumzia?
Na sitaki shobo hata na wewe. Na nikikuona nyumbani kwangu safari na kukata hata mapanga wewe. Ndio nakwambia.
We eti hutaki shobo. Wewe ulikuwa unasema wale wanao. Sasa hivi imekuwaje?
Wewe ndio umejifanya wanao zaidi, wewe si ndio wamekuuma sana.
Wewe si wanao wale. Ulikuwa unasema oh, watoto wangu Hasani sijui nini, sijui nini.
Wewe si ndio hasa kama na mimi wanangu, wewe umenipigia simu ya nini jana? Mimi si wanangu, wewe umenipigia simu ya nini jana?
Nimekupa onyo.
Ah, naona kwambia wewe mi wanangu, wewe umenipigia simu ya nini kama wewe havikuumi wao kwa mbali na wewe?
Ndio nimekupa onyo. Ai.
Kwa hiyo mama Hasani umeumia kumbe bana.
Havikutachi. Kwa sababu kitu ambacho hujaumia,
Mama Hasani
Be.
utampigaje mtu simu ya kumpa ujumbe wa vitisho?
umeumia?
Kwa nini siumie? Si mtoto wangu Hasani.
Sasa uumie kwa ajili ya Latifa, uumie kwa ajili ya Husna.
Amekuaje labda? Kwa nini sasa umeumia?
Husna umpati kwenye wanga tena ndo shida yako.
Lazima niumie. Mtoto haonekani nyumbani, kwa nini usiumie?
Yule si mtu mzima.
Hata kama ni mtu mzima, mtu mzima kwake yeye, kwangu mimi bado mtoto.
Kwa sasa kwa nini umempigia Mama Salama wakati Mama Salama ni kama tu alimsaidia na akaachana naye kabisa?
Alimsaidia akaachana naye wapi huyu mama, huyu mnafiki tu huyu. Huyu mama muhimu, yani huyu mama mwanga, sio anapaa usiku.
Akumbe naye anapaa.
Huyu naye anapaa, wewe unamuonaje?
Halo. Usilolijua ni sana usikuagiza.
Na tena leo sijui ni gari hata kwenda kazini, maana naona kama kashantia mkosi hapa.
Ah.
Umejitia mkosi mwenyewe na mambo yako.
Wairisha kwenda kazini tena?
Kabisa naona kama
Ah, wewe umenipigia simu ya vitisho na mimi kukuonyesha siku ngapi nimekufuata mpaka kwako.
maana huko
Mimi sijataka mambo ya simu hadi nimalize vocha yangu kwa kuchezea.
napanda madaladala huko huyu.
Mwenyewe nina mambo yangu kibao kichwani sasa hivi.
Huyu mama huyu mchawi.
Nina majaribu yangu kibao Mungu
Ni mchawi kumbe?
Mchawi.
anaonipa. Leo nao uje uniongezee
Au kuna kitu amekuja nacho?
Eti Mungu anamtaja Mungu.
majaribu ya watoto wa hiari.
Unamsikia anamtaja Mungu, shetani anamtaja Mungu.
We.
Inakuja. Huyu mwanga.
Au wewe unahisi nini labda kuna kitu amekuja nacho?
Yaani hata kama hapa amekaa amesimama na mimi, nasikia kabisa vibration.
Ai.
Ah ah.
Ai hatari.
Shawili.
Lakini kuna onyo naye amekupatia bana, anakuambia uache kumfuatilia.
Tena yeye akawaambia na hao wanaojifanya wanae walomuuma sana roho, sababu yeye anasema mwanae Hasani. Mbona alipopiga simu hajamtaja Hasani tu? Ambaye hadi Latifa yeye mwanae, hadi nani leo yeye mwanae kweli.
Kama ametoa onyo, kama ametoa onyo, ilo onyo mimi asinipe mimi, akawape kina Hasani na Latifa na Husna.
Nasikia umempa na onyo, umempa onyo Mama Salama kujihusisha na Latifa. Umemwambia asijihusishe na Husna. Wale ni vipi tena?
Shobo.
Nimempa onyo ndio, asihusike.
Wale shobo. Wale shobo, hizo shobo.
Kwani ni watoto wake?
Ah, nimekuachia wewe sasa mwenye uzazi wako.
Wewe shobo, wewe ndo mwenye shobo.
Nimekuachia wewe mwenye uzazi wako. Umenielewa vizuri?
Wewe ndo mwenye shobo, mimi sina shobo.
Ndio nakwambia nimekuachia wewe mwenye chango lako.
Kwanza naona kama unanipoteza.
Basi Mama Hasani naona amekuachia bana. Wewe unasemaje sasa? Amekuachia na hataki kujihusisha na watoto wako.
Basi awaache hivyo hivyo.
Utawahudumia?
Kwa nini asihudumie? Watakula watalala vizuri.
Achana na kula.
Angekuwa na akili, ningemuona na akili, ungesema wewe namchukua mjukuu wangu nikae naye, lakini bado nakuona za mwamwa, bibi usiojielewa, bibi usiojua majukumu yako, bibi usiojua vipengele vyako vya maisha.
Kwa kazi ile mambo
Wewe unajikuta bibi wewe.
Kweli wewe leo unaongea wewe.
Unajikuta bibi umesuswa. Hey.
Wewe unabwabwaja leo.
Tena nalinda hasa kwa sababu yani nilikuwa yani leo kukuonyesha sikuogopi, nimeona nikufuate hapa hapa, mambo yasiwe mengi.
Wewe leo unabwabwaja leo. Kwani mimi mwenyewe nakuogopa sasa? Yaani hapa ngoma hatuogopani.
Ai bana mtazamaji, hiki ndio kinachoendelea hapa bana.
Ngoma nagwa.
Hatuogopani mimi na wewe.
Oh.
Hatuogopa, sikuogopi, sikujali na wala sina muda na wewe. Upo.
Na nimekuja kufanya hili jambo mwandishi, ili haya mambo yakae sawa. Mwezi wa Toba unakuja.
Mwezi wa toba unakuja wapi
Mimi nina akili sana na ninajielewa.
Amina.
kwenda huko wewe unafunga toba wewe?
Sasa mimi nifunge ya nini?
Wewe jini kabisa ufunge wewe.
Mimi hata nisipofunga, lakini pia nikiutukuza tu mwezi, Mwenyezi Mungu ananifungulia mambo yangu.
Eti mwezi wa toba, mwezi wa toba ndio nini? Nenda huko mchawi mkubwa wewe, mwanga wewe, kwenda zako.
Sasa mimi na yeye ni mchawi anayefanania uchawi.